Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu wapendwa katika iman, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa unayenitizama, nachukua fursa hii ya kukukaribisha tena katika kipindi chetu hiki cha tatu juu ya unwan ya adabu za funga. Walillahi alhamd, katika kipindi cha kwanza, ndugu mpendwa mtazamaji, tulikwenda kuzungumzia adabu ya kwanza. Tukasema kwamba adabu ya kwanza ni as-suhur, kula daku. Na walillahi alhamd, tukajaribu kuizungumzia japo si kiundani, tulijaribu kugusia gusia masala yanayohusiana na suhur. Na katika kipindi cha pili tulikwenda kuzungumza adabu ya taajilul fitri. Adabu ya pili, kufanya haraka kufungua saumu, na tukazungumza mengi yanayohusiana na masala ya kufanya haraka kufungua saumu. Leo ndugu mpendwa mtazamaji, tutaingia katika adabu ya tatu miongoni mwa adabu za kufunga. Adabu yenyewe ni ad-dua inda al-fitri wa athnai siyam, ni kuleta dua wakati unapokuwa ni mwenye kufungua saumu yako, na vile vile kuleta dua ukiwa uko ndani ya funga. Ndugu mpendwa mtazamaji, nukta kama hii ya tatu ni nukta ambayo kwamba baadhi yetu wamekuwa ni wenye kughafilika, hasatan ikiwa kumeekwa mavyakula mapochopocho wakati wa kutaka kufungua saumu yako. Utaona baadhi watu wamezingira kile chakula, wanangojea mwadhini muadhiniwe wawe ni wenye kula. Muda kama ule, ndugu mpendwa mtazamaji, mfungaji kama mfungaji atakiwa awe ni mwenye kuisoma au kusoma dua, kuleta dua ya aina yoyote, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale ni sehemu ambayo kwamba dua inakuwa ni yenye kukubaliwa kama tutakavyoona hapo mbeleni. Hadithi iliyosimuliwa na Ibn Umar radhiyallahu anhu qal, atusimulia sahaba kama huyu asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha aftara qal, pindi anapokuwa ni mwenye kufuturu au kufungua saumu yake husema, dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hapa Ibn Umar radhiyallahu anhu atuonesha ya kwamba jinsi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ni mwenye kufanya pindi anapokuwa ni mwenye kufungua saumu yake. Asema Ibn Umar radhiyallahu anhu, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam idha aftara, pindi anapokuwa ni mwenye kutaka kufungua, qal, usema dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hii ndiyo dua ambayo kwamba iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam annahu kana yad'u bihadha ad-du'a, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kuomba dua kama hii ambayo kwamba iliyosimuliwa na Ibni Umar. Na hii hadith utaipata katika Sunan Abi Daud mjilid wa pili safha 278, nambari ya hadithi ni 2359. Akasema Imam Ad-Daraqutni rahimahullah kuhusiana na maneno kama haya, akasema afwan, asema kuhusiana na hadithi kama hii, asema isnaduhu hasan, isnadi yake ni nzuri. Waqala al-Hakim rahimahullah, na vile vile Imamu al-Hakim akasema hadha hadith sahih, hii hadithi ni sahih. Na vile vile Hafidh Ibn al-Hajar al-Asqalani akasema hadha hadithun hasan, hii ni hadithi ambayo kwamba ni nzuri. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, hapa tumeona ya kwamba haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kufanya. Wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na uongofu ambao kwamba ni uongofu ulio bora ni uongofu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyoona hapa wanazuoni wetu wema walivyohisahihisha hii hadithi, wakasema kwamba ni hadithi hasan, wengine wakasema ni hadithi sahih. Kwa hivyo hii ndiyo dua ambayo kwamba iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alikuwa akiomba dua kama hii kwa kusema dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hii ndiyo dua yatakiwa kwa yule mfungaji pindi anapokuwa ni mwenye kutaka kufungua, awe ni mwenye kuisoma dua kama hii. Na kuna baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba dua kama hii utaileta baada ya kwamba ushamaliza kufungua, wallahu a'lam. Alhasil ni kwamba hii ndiyo dua ambayo kwamba iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla kuendelea mbele, ndugu mpendwa mtazamaji, tupenda tutanabahishane jambo moja ambalo kwamba limezoeleka mno. Hata sisi tangu kuenukia kwetu tulikuwa jambo kama hili tumelizoea na tunalifanya, lakini baadaye tukaona kwamba ni jambo ambalo kwamba twalifanya lakini halijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nalo ni jambo gani? Kuna dua ambayo kwamba tuisoma na hata katika yale makalenda ya Ramadhan dua kama hii inakuwa ni yenye kuandikwa. Wenyewe pale waandika dua ya kufungulia swaumu. Nayo ni dua gani? Ni pale tunaposema Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Natumai ni dua ambayo kwamba wengi wetu tunaisoma na tukitaraji au tukiamini ya kwamba ndiyo dua ambayo kwamba iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kumbe ni kinyume chake. Kwa nini ndugu mpendwa mtazamaji nasema maneno kama haya? Kwa hakika wale ambao kwamba wanaoitegemea dua kama hii waliiegemeza kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini mal asafu shadid ni kwamba hadithi kama hii ambayo kwamba inayoegemezwa na baadhi ya mashekhe Ambao kwamba wanaikubali dua kama hii ni hadithi ambayo kwamba sio sahihi na wala haijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nayo ni hadithi gani? Ni hadithi ambayo kwamba iliyosimuliwa na Muadh bin Zahrat annahu balaghahu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha aftara qal allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Hii ndiyo hadithi ambayo kwamba wanayoiegemeza baadhi ya maduat ambao kwamba wanaitilia nguvu dua kama hii. Ni kwamba Muadh bin Zahra asimulia ya kwamba annahu balaghahu, kwamba yeye ilimfikia, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana idha aftara, pindi anapotaka kufungua somo yake, qal, usema allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Hii ndiyo dua ambayo kwamba inayoegemezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, kwa hakika dini yetu tayari ilikamilika, ndio mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Hapo ilikuwa dini tayari ishakuwa ni yenye kukamilika, lakini mal asafu shadid, utaona baadhi ya ikhwa wanakuwa ni wenye kuleta mambo ambayo kwamba hayajathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hata tukijaribu kuwaeleza kwamba swala kama hili halijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali utaona wao ni wenye kupiga fujo na kuanza kutoa maneno ambayo kwamba yasiyokuwa na maana. Wanasema nyinyi kila hadithi ni dhaifu, kila hadithi mwasema ni dhaifu. La, lestu nahnu alladhi naqulu hadha alhadith hasan, hadha hadith munkar, hadha hadith kadha, lakin nankul inda alulamauna as-salafuna as-salih. Sisi sio ambao kwamba tunadhoofisha hadithi tukasema kwamba hii hadithi ni munkar, hii hadithi ni dhaif, hii hadithi ni sahih. La, sisi tunakuwa ni wenye kunukuu maneno ya wanazuoni wetu wema. Wakisema kwamba hii hadithi ni dhaifu, basi tunakuwa ni wenye kuidhoifisha hadithi kama hii, na pia wanaposema hii hadithi ni hasan sahih, basi sisi vile vile tunakuwa ni wenye kuhisahihisha hadithi kama hii, lakini si kwamba sisi ndio tunakuwa ni wenye kusahihisha na kudhoofisha hadithi. Tayib, hii hadithi ambayo kwamba tuliisoma iliyosimuliwa na Muadh bin Zahra kwamba Mtume alikuwa akisoma dua kama hii, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Tusikizeni wanazuoni wetu wema akiwemo Sheikhuna Al-Albani rahimahullah asemaje kuhusiana na hadithi kama hii. Asema katika Dhaif Abi Daud mjalid wa kwanza safha 234, asema Sheikh Al-Albani, hadha alhadith dhaif, hadha alhadith dhaif. Haya ni maneno ya mwanachuoni na wala sio maneno ya Abu Asya, wala sio maneno ya yule, wala sio maneno ya yule, bali ni maneno ya mwanachuoni ambaye kwamba anayetegemewa sana. Asema kwamba hii ni hadithi ambayo kwamba ni dhaifu. Kwa sababu gani akasema ni dhaif? Fihi Daud ibn Zabraqan, kwa sababu ya udhaifu wake kuna huyu bwana aitwa Daud ibn Zabrakan. Asema Wasema wanazuoni kuhusiana na huyu bwana akiwemo Jaujazaniyu asema kadhabun, huyu bwana ni mrongo. Bimaana huyu bwana maneno yake anapozungumza ni mrongo. Kwa hivyo ikiwa katika silsila ya hadith kutapatikana na mtu ambaye kwamba ni mrongo, basi hadithi haiwi ni yenye kuchukuliwa. Na vile vile akasema Abu Daud kwamba maturukul hadith, hii hadith inakuwa ni yenye kuachwa, bimaana hii hadith hatutakiwi kuwa ni wenye kuitumia. Na vile vile An-Nasai akasema laisa bithika, kwamba huyu sio thika. Tayib, ndugu mpendwa mtazamaji, hasa wewe ambaye kwamba ulienukia ukawa umeizoea dua kama hii, nikiwemo mimi mwenyewe tangu kuenukia kwetu au kuenukia kwangu nilikuwa ni mwenye kuisoma dua kama hii kwa kusema Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu. Kwa hivyo tumeona ya kwamba haya mafundisho sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi ambayo kwamba inayoegemezewa hii dua ni hadithi ambayo kwamba ni dhaifu. Kwa hivyo la sawa ni lipi? Ni ile hadithi ya kwanza ambayo kwamba tulioisoma iliyopokewa na Ibn Umar radhiallahu anhu, na tukaona ya kwamba wanazuoni akiwemo Imamu Daraqutni kwamba akisahihisha hadithi kama hii, na vile vile Al-Hakim akisahihisha hadithi kama hii, na vile vile Al-Hafidh Ibn Al-Hajar Al-Asqalani akisahihisha hadithi kama hii, ikiwa na maana ya kwamba dua ambayo kwamba tunayotakiwa tuisome ni dhahaba dhamau wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hii ndiyo dua ambayo kwamba iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, sisi ni wenye kukumbushana tu. Sasa ni wewe mwenyewe ikiwa utataka kufuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi ni juu yako. Midhali ushaambiwa ya kwamba hii dua ambayo kwamba tuliinukia nayo kwa kusema Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu, ni dua ambayo kwamba haijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na lililothibiti ni kwamba dhahaba dhamau wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Kwa hivyo hii ndiyo dua ambayo kwamba twatakiwa kuwa ni wenye kuisoma pindi tunapotaka kufungua saumu zetu. Kwa kumalizia, nini fadhila ya kusoma dua kabla ya Muislam au ya mfungaji kufungua saumu yake? Je, kuna fadhila gani ndani yake? Hadithi inayopatikana katika Mawaridu Adh-Dhaman ila Azawaid Ibn Hibban asema au asimulia Abi Hurairata radhiyallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutonesha fadhila na umuhimu wa kusoma dua kabla ya kufungua saumu. Asema thalatha la turaddu da'watahum, thalatha la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao haziwi ni zenye kurudishwa. Bimaana hawa watu watatu ambao kwamba tutakaowataja watakaponyanyua mikono yao, basi bila shaka dua zao zinakuwa ni zenye kujibiwa. Nao ni watu gani? Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-saim, mfungaji. As-saim, mfungaji aliyefunga, pindi anaponyanyua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua yake inakuwa ni yenye kukubaliwa, hata yuftiru, mpaka awe ni mwenye kufungua somo kama ile. Kwa hivyo tumeona umuhimu wa kusoma dua pindi tuko katika saumu Na pindi tunapotaka kufungua saumu zetu, mtu wa kwanza ni kwamba yule aliyefunga mpaka awe ni mwenye kufungua, dua yake inakuwa ni yenye kukubaliwa. Lakini jambo la kuhuzunisha, ndugu mpendwa mtazamaji, utaona kwa baadhi ya wafungaji ambao kwamba wanaofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi wao wanachukua muda wao kwa kufanya mambo ya upuuzi. Kuna wenye kucheza makera, kuna wenye kucheza madrafu, kuna wenye kujishughulisha na michezo ya kiduniani. Badili mfungaji akae anyanyue mikono amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ya khairi, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala yale yatakayomnufaisha hapa duniani na akhira, yeye utamuona ameghafilika mno, hasatan vijana mabarobaro. Utaona wengi wao muda wao mwingi wanakuwa ni wenye kucheza kama ni PlayStation, kera na michezo mbalimbali. Ukiwauliza wakwambia twapeleka wakati ama twapumbaza saumu. Subhanallah. Ukiwa umefunga, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia ya kwamba mfungaji dua yake haiwi ni yenye kuregeshwa patupu, bali anakuwa ni mwenye kujibiwa dua kama ile. Na mtu wa pili akasema al-Imam al-Adil, imamu ambaye kwamba ni muadilifu. Imam hapa inapokusudiwa si kwamba ni yule imamu wa msikitini. Imam ni kiongozi, kiongozi yoyote, kiongozi wa nchi, kiongozi wa mji, kiongozi wa nyumbani au kiongozi wa sehemu yoyote. Alhasil ni kwamba wewe ni kiongozi, kisha uongozi wako unaupeleka kiuadilifu. Basi anaponyanyua mikono kiongozi kama huyu, dua yake inakuwa ni yenye kukubaliwa. Na mtu wa tatu wa da'watul madhlum, na dua ya yule ambaye kwamba aliyedhulumiwa. Yule aliyedhulumiwa akinyanyua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuikubali dua kama ile. Ndio pale tukaambiwa wattaku da'watul madhlum, ogopeni dua ya aliyedhulumiwa. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo faida ya kuleta dua pindi Muislam au mfungaji anapokuwa ni mwenye kuleta dua kama ile wakati anapofunga. Tukimalizia maneno ya Imam An-Nawawi kuhusiana na hadithi kama hii ambayo kwamba tuliisoma, asema Imam An-Nawawi katika Sharh al-Muhadhab, asema yustahabbu lis-saim an yad'u fi hali sawmihi bimuhimmati al-akhirah wad-dunya lahu. Asema Imam Nawawi, yustahabbu, inapendekeza, yustahabbu, inapendekeza, an yad'u, awe ni mwenye kuomba, fi hali saumihi, katika hali ambayo kwamba yuko nayo, katika hali ya saumu yake, awe ni mwenye kuomba bimuhimmati al-akhirah, kwa yale ambayo kwamba ni ya muhimu ya akhira yake, wa dunya lahu, na dunia yake, waliman yuhibbu, na vile vile amuombee yule ambaye kwamba anayempenda, walilmuslimina, na vile vile awe ni mwenye kuwaombea Waislamu. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa hadithi Abi Huraira pindi aliposema, asema Bwana Mtume, la thalatha la turaddu da'watahum. Ndio hii hadithi ambayo kwamba tuliisoma hapa. Imam An-Nawawi rahimahullah ataka kutufahamisha ya kwamba pindi unapokuwa ni mwenye kuomba dua wakati ule wa kufunga, basi itapendekeza lau utakuwa ni mwenye kuomba dua katika mambo ya muhimu, hasatan mambo ya akhira, ukawa ni mwenye kumwomba Allah janna, ukawa ni mwenye kumwomba Allah akuepushe na adhabu ya kaburini, na vile vile ukawa ni mwenye kuomba mambo ya kidunia. Na akasema Ukawa ni mwenye kumwombea yule ambaye kwamba unayempenda, na vile vile ukawa ni mwenye kuombea Waislamu kwa ujumla. Kwa hivyo, ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo adabu ya tatu katika adabu za funga, nayo ni Muislamu awe ni mwenye kuomba dua wakati anapokuwa ni mwenye kufungua saumu yake, na wala sio kufungua mwadhini kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita, kusema bana mimi nafungua mwadhini, la, tutafungua saumu. Kwa hivyo unapofungua saumu na unapokuwa uko ndani ya saumu, jibidishi sana, muelekee Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani sisi binadamu ni wingi wa madhambi. Unapomwelekea Allah, umtake msamaha, muombe Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya akhira na mambo ya kidunia, na vile vile pia uwaombee Waislamu na wale ambao kwamba unaowapenda, kwani dua wakati huo ni mustajab, inakuwa ni yenye kukubaliwa. Kumalizia na wakumbusha tena na nawasisitiza ya kwamba hii dua Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu ni dua ambayo kwamba haijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali hadithi iliyokuja ni hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, kama tulivyoieleza hapa kwa ufupi, ni hadithi ambayo kwamba haijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dua ambayo kwamba ni dua sahih iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba dhahaba dhamau wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hii ndiyo dua ambayo kwamba iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran.